Studio tuko na msanii na tutakwenda kuzungumza mambo mengi sana yanayohusiana na mambo ya sanaa, na atajitambulisha kwa majina yake mwenyewe, alafu tutaanza. Karibu studio. Kwa majina.
Bwana, nashukuru sana kufika mahali hapa. Kwa majina yangu nina majina mawili ya jina niliopewa na wazazi.
Okay.
Naitwa Pascal Simwandu. Ya, ni mwenyeji wa Sumbawanga. But jina la usanii huwa najiita Boy Chidu.
Leo bodyguard mzee studio, alafu inakuwaje leo?
Nilifanya siri kwenye mambo yangu huwa nafanya sana siri. That's why nimeamua tu niweke public kila mtu ajue kwamba behind yangu kuna kuwaga na bodyguard, lakini sio all the time. Yeah.
Tuzungumzie swala la mziki. Wewe ni msanii. Tunafahamu kuna sehemu ambayo lazima ulitoka. Wewe ni mtu wa aina gani kutoka kukua kwako? Ulikuwa unapenda mziki toka ukiwa mdogo au mziki ulianza lini kuanza kuupenda mziki?
Kiukweli mziki ni damu yangu kwa sababu nimezaliwa navyo, the way nilivyozaliwa tu nilipendelea sana masongi, kusikiliza sana songi na kuiga kukalili mashairi ya watu, kuimba imba na nini. End of the time nikaja ku make kitu kwamba why mimi nisiweze kufanya na mimi kuwa mwana msanii mkubwa baadaye. That's why nimeamua tu nianze kuimba. Lakini kiukweli ni kwamba mziki ni damu yangu. Yeah.
Kwa mara ya kwanza kabisa unaanza sasa kwamba nianze kuandika wimbo ulikuwa unaitwaje?
Kwa mara ya kwanza kuna wimbo nimewahi toa, ulikuwa kama vituko vituko. Yeah, ulikuwa ni short, ulikuwa ueleweki. Niliuimba yani the way nikajirekodi kwenye simu ikaishia, lakini nikaja kufanya live. Nikafanya live muziki. Yeah, ni mpaka sasa muziki ambao nilianza kuufanya unaitwa Napendaga. Ndio muziki wangu wa kwanza. Yeah. Nyimbo yangu ya pili inaitwa Mpenzi. Yeah. Napendaga ni kwamba kuna style ambayo huwa naipenda napokuwa labda na mpenzi wangu na girlfriend wangu na kadhalika, na mimi mwenyewe vitu ambavyo huwa navipenda kwenye role yangu. Yeah, kitu kama hicho.
Nani ulimuona kuwa huyu natakia kupita kama alivyopita huyu? Nani msanii bongo ambaye unamkubali sana? Kwa iwe ni Dar es Salaam lakini si hata huku kwetu.
Hilo swali gumu, lakini nitalijibu. Na msanii, yani kwamba niliiga msanii au nilipenda.
Yaani yupi aliwekeza kitu kwako? Yaani ulivyokuwa unasikia kwamba mtu anaimba, unaona basi ngoja na mimi nianze, kwa sababu kipindi hicho wasanii walikuwa wachache na walikuwa wanafanya vizuri sana kipindi hicho. Sasa niambie sasa hivi ukitoka ukiwa mdogo, lakini kwa sasa kuna wasanii ni wengi ambao sasa wanaimba. Niambie msanii ambao unaona kwamba huyu akifanya kitu alinisaidia hata mimi nikajua kitu fulani.
Ya, nishakuelewa. Msanii wa bongo ambao nilimkubali hapo wakati nakuwa kuwa, nyimbo zake nilikuwa nazipenda sana kuzisikiliza. Ya, msanii mkuu wa kwanza ambaye alinifungua akili ni kwamba ni Malo.
Okay,
Malo, ya. Kuna nyimbo ambao aliwaimba ile ya Bembeleze ile. Kiukweli ni nyimbo nzuri na pia kuna baadhi ya vitu nilijifunza kutokana naye. Pia mtu mwingine akaja Diamond. Kuna nyimbo moja aliimba Nenda Kamwambie. Ya, ni nyimbo nzuri ambayo kidogo na mimi ilinifanya niige baadhi ya vitu nifanye muziki.
hizi nyimbo zimewahi kukukuta kwa maana ya kwamba siku moja umewahi kuta unasema nenda kamwambia, unatuma mtu, wewe huwezi kwenda kumtongoza mwanamke, lakini uliutumia wimbo huo kwa ajili ya kutongoza mwanamke.
Ya, nimefanya hayo mambo. Ya, wakati si watoto tunakuwa kuwa. Ya, tumaitumia sana ile program moja ya kutuma mtu.
Mwambie bwana mimi nampenda.
Na vitu kadhalika. Umeona bana. Na pia Kwenye barua hii sasa kuandika.
Okay.
Yeah, unaandika afu unamtuma mtu mwingine na kadhalika. Yeah.
Sawa, ni tunajua kuna changamoto nyingi. Siku ya kwanza kuingia studio ilikuwaje kwako?
Siku ya kwanza mimi naingia studio nilipata tabu sana. Sababu yani nilikuwa napishana na beat, kuweka mavoko, kuweka baki na nini vitu kadhalika. Nilitumia ndani ya kurekodi nusu saa. Kawaida huwa tunafanya nusu saa kuingiza vocal, umeona? Lakini mimi nilitumia one hour mpaka producer kafika sehemu akasema tu ailisha verse ya mwisho uje next week. Nikaona na mimi niko rush, ikabidi nimuongezee hela kwa ajili ya kununua muda.
Acha bwana.
Ah, serious nakwambia. Umeona?
Hiyo ilikuwa shida ni nini? Ilikuwa ni kwa sababu ya kuto kujua mziki au ilikuwa ni kwa sababu tu kwamba kuto kuzoea?
Uzoefu.
Ilikuwa tatizo ni nini?
Tatizo ilikuwa ni kwamba bado sijajua mziki vizuri, pia sijajua upangiliaji wa vocal, baki na kwenda na biti, kwa sababu nilikuwa nishaiga tu kufanya mziki basi nikachukulia hizi. Mziki kiukweli ni mgumu, ni mgumu sana. Kwa hiyo inatakiwa yani ujitume kiukweli. Nilivyojituma nikapatia baadhi ya mambo, lakini producer kukubaliana na mimi, ikabidi sasa nije nitafute kocha wangu ambaye ni mwalimu wangu muziki aliyenifungua mpaka nikatoa nyimbo hizo mbili. Jamaa anaitwa Matan TZ kama unamfahamu. Sasa hivi alikuwa hapa, ndo msanii ambao amenikuza kiukweli mpaka sasa hivi, mpaka nikatoa mpaka nyimbo hizo. Hata ukiangalia nyimbo zangu baki nyingi za kwake. Kwa hiyo mpaka ikafika sehemu watu wa Dar wakamhitaji kulingana na kusema anaweza kazi, akawa ameshaenda Dar kufanya muziki.
Tunafahamu wewe umeanza, lakini nyuma yako kuna watu ambao wanatamani kufika kwenye nafasi yako uliyofikia. Pengine una utayari gani kuhakikisha hao wengine nao wanafika kwenye nafasi yako?
Level ambayo niko nayo mpaka sasa hivi ni niseme tu thanks God, kwa sababu bila juhudi na kujituma na kuweka malengo na kitu ambacho nakiwazia ukifanya huwezi ukafika. Kwa hiyo nachotoa ushauri ni kwamba vijana wenzangu wanapotaka kuingia kwenye masuala ya muziki, basi waikali kwamba kuna changamoto kubwa ambayo inabidi ukubaliane nayo na ujaribu kufight nayo, yani utoboe kimuziki, kwa sababu unapoanza usiishie kusema mbona mimi nashindwa. Usikate tamaa. Issue tu ni kusonga na kukaza na kuwa mvumilivu tu. Kuna siku na wewe unakuja kufikia kwenye level kama zangu. Sasa hivi kwa kifupi, level ambayo ninayo siwezi kujiintroduce sana kwamba nini na nini, lakini niko vizuri in short sasa hivi.
Ni kuna kitu ambacho tunataka kufahamu kutoka kwako. Familia yako inasemaje na hiki kitu ambacho nakifanya? Kwamba unaimba muziki ni kweli, lakini kwa maana ya familia wanaelewa hiki unachokifanya na kuna support gani ambazo unazipata kutoka kwa wazazi?
Kwa kifupi wazazi hawajui kimoja. Ya familia yangu ambayo naishi nayo ambayo ni mke na mtoto ndo wanajua. Na hapo familia yangu haipendi mimi nifanye muziki. Huwa inapenda mimi nifanye kazi, niweke na malengo mengine. Lakini malengo ya muziki na kazi ya muziki familia yangu kiufupi huwa haipendi. Lakini mimi moyo wangu, yani akili yangu ilishanituma kwenye muziki, nifanye muziki. And huwa na believe kwamba one day nitakuja kuwa mtu mkubwa kwa baadaye, the way ninavyojiangalia. Mwenendo wangu wa kimuziki nauona uko good sana.
Tofauti na muziki, ni kazi gani nyingine ambayo unaifanya?
Ya mimi ni mfanyabiashara. Mfanyabiashara, also mimi ni kwa kifupi mimi mfanyabiashara.
Ni biashara tu.
Yes.
Na majukumu yako ya usanii na kazi huwa unayatenganishaje? Kuna muda gani, muda umetoa muda kiasi gani kwamba kuimba nitafanya mazoezi muda huu na nitafanya hiki na hiki, lakini kwenye majukumu yangu nini nitakifanya?
Yeah, good point. Yeah, kwa kifupi iko hivi. Hamna kitu kizuri kama kazi. Yeah, huwa tuna base sana kwenye kazi. Ukishaona umefanya kazi ambayo unajua kabisa hii kazi ndio inakufanya unakuwa mjini, Ya, unaweza ukafanya mziki, basi inabidi kwanza uheshimu kazi. Ukishaona kazi umeshamaliza, labda kazi umeona kuko unafuu, unaweza ukafanya mambo yako ya hapa na pale nini, basi unaweza ukafanya ukarudi kwenye mziki, lakini upande wa kazi nimesimama kwenye kazi. Ya, mziki huwa naufanya nikipata muda kama kazi zimepungua.
Kwa muziki kwako si kazi, kwa maana kwamba sasa uko serious na mziki, lakini unafanya mziki na mambo yako mengine nayo yanakwenda. Kwa hamna kinachokukwamisha hapo.
Kwa sasa hivi kimziki, yani siko serious sana, lakini nimesha brief kwamba mimi kwenye mziki nitafanya kitu kizuri kwa baadaye, lakini ili nifanye mziki mzuri kwa baadaye inabidi kwanza nifanye kazi, kwa sababu huwezi ukatoka tu bila kujua background yako ya huku ikoje. Nadhani umeshanipata ikoje. Kwa hiyo kimziki siko sana, siko upande sana, sijabase sana kwenye mziki, ila nimebase sana kwenye kazi. All the time nafanya kazi, nikishakuwa free ndo narudi kwenye mziki. Yeah.
Kuna wakati ambao tunatakiwa kufikia tutoke hapa tulipo tuende sehemu nyingine, kwa maana kwamba tubadilishe studio, kwa sababu changamoto, wengine wanasema studio kwetu huku studio zinakuwa si sawa. Kwako wewe unaonaje? Kwa huko kwetu Tunduma studio zinafaa? Na kama hazifai, unatamani kwenda kwa huku kwa wenzetu? Siku moja umewahi kutamani kwenda kufanya nyimbo zako ukafanyie mbele huko?
Da, kwa kifupi mziki wa bongo kwa kifupi huko kwa mikoa yetu ya Mbeya na huku Nakonde, Tunduma bado haijakuwa vizuri kwa kifupi. Yaani vifaa bado cha kwanza. Pia mziki bado hawajajua jinsi ya kutengeneza mziki. Mpaka mtu anaweza katoa mziki kwa huku tunakoishi sisi, basi ukaenda kuuzika sehemu yoyote ukakubalika. Ni wasanii wengi Tunduma, Mbeya wamefanya mziki sana lakini hawajaitoka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu bado studio hazijakuwa fresh. Ili ukitoka hapo ukaenda kufanyia mziki wako da, lazima huo mziki utauza. Utauza.
Umemtaja Diamond. Diamond sasa hivi ana timu yake pale, ana watu wengi. Umewahi kutamani hata siku moja uende Wasafi ukafanye kazi?
Ya, kwa Wasafi kuko kwa kifupi huwa natamani sana, lakini sijaiweka akili ya kwenda kufanya kazi na Wasafi. Kwa sababu gani? Huwa mtu ana fight yourself. You have to fight yourself because kwa sababu wewe ndio unakuwa unajua unachokifanya, si ndio? Kwa hiyo Wasafi naye ni kampuni ambayo inajitegemea. Kwa hiyo sio everyone anaweza kaenda kule kufanya muziki kwa Wasafi, ni kitu ambacho hakipo. Ni wewe mwenyewe inabidi ujitume na ukubalike na jamii yote kiujumla. Kama unafanya kazi nzuri, basi ujue kila sehemu utahitajika, hata bila kushirikishana na kundi na nini. Kisha kuwa tuna project yako nzuri, basi unaweza ukatoka sehemu yoyote. Ya, kitu kama hicho.
Haya, asante, mimi nashukuru, lakini leo naona umependeza sana. Nani kafanya haya mambo? Wapi kwa hapa kwetu? Ili na sisi kesho tuibuke hapo na sisi tupendeze.
Aye bwana, acha utani. Kwa kifupi iko hivi, ni mpango ya Mungu. Ukisha trust God, kwa hamna kitu kinachoshindikana. Cha msingi tu ni kumwamini Mungu ndo anayetenda miujiza. Kama mambo madogo sana.
Unataka kuniambia kuna hiyo saa, kuna naona kuna mkufu hapo kabisa hatari sana hiyo. Modo wake na modo wako. Naona umependeza blaza, naona umepiga kweli kweli. Niambie tumependezea wapi? Wapi tuliingia kwenye shop hii tukakutana na vitu hivi?
Vitu kuvikuta shopu kwa the way unavyojua ni ngumu. Ya, hivi vitu huwa tunajaribu kuangalia, labda unaweza ukafika sehemu ukakuta kitu kinakufaa ukakichukua ukaweka, ukaona tafuta tafuta kitu kingine cha kuja kumeti, ili siku ya ukiamua kutoka basi uwe tofauti na watu wengine. Kwa hiyo tunachokifanya tunakuwaga na oda ambao unakuwa umeshatoa oda kwa mtu ambao unajua ndo modo wako. Okay, kwa kifupi modo wangu ni Uncle D. Yes. Kwa hiyo
Ndio anakufanya upendeze hivi kwamba hiki vaa leo, vaa hivi leo.
no, sio ndo anayenifanya nipendeze sijui nivae hivi, no. Ni mtu ambaye huwa ananipa ushauri.
Idea kwamba kitu mpigo fulani ukitoka, basi inabidi uchukue uke mpaka uje ukamilishe full. Ukishakamilisha basi unaweza ukapiga mtoko wako ukaonekana wa tofauti na watu wengine. Ndio kitu ambacho huwa nakifanya. Kwa hiyo nikiona nikiingia shop yoyote lazima nichunguze nguo gani nanifaa itanikaa kwenye mwili. Sio bora tu kubeba tu na kuvaa. Mimi sio mkulima. Umeona bana. Kwa hiyo kitu hicho huwa nakifanya. Nikienda shop hili nikishaona kitu kiko fresh nakibeba, naweka. Nikienda shop hii naweza nikachukua hata miezi miwili kutafuta nguo za kuvaa. Nikishakamilisha mpigo ndo navaa. Na kawaida yangu huwa na meti sana. Naweza kameti kutoka chini mpaka juu, vyote vikaendana. Na sio kwamba nakuwa na nguo moja. No, nakuwa na nguo nyingi tofauti. Na nguo ya kichungaji, nguo za kiuni, nguo za yani smart, yani mix sana. Mimi nipo upande wote. Yeah.
Nya gharama zako za kuvaa kiatu, wewe unapenda uvae kiatu cha shilingi ngapi?
No, mimi siwezi kusema kwamba eti mavazi yana maximum. No. Ni depend ya mtu, kwa sababu na tuseme tu na uchumi wa mtu. Umeona? Zoe labda una uwezo wa kuvaa kitu cha milioni 1 kuanzia chini mpaka juu. Mwenzio hata mtaji wa milioni 1, hata mtaji wa 30,000 mfukoni hana. Hawezi katoka kanunua nguo za milioni 1 kavaa kati hata mtaji wa 30 hana. Ni depend ya mtu mwenyewe na hesabu yake. Kwa mfano mimi ukiona nimevaa nimemeti, ndio nikisha meti tu na meti kuanzia chini mpaka juu. Basi ukipiga gharama ambayo nimemeti mpaka chini mpaka juu, basi hiyo haipungui 150,000. Yeah.
Kwa vyote kwa ujumla.
Yes.
Kwa hiyo kwenye mavazi una gharama maalum.
No. Sina maximum sana. Kuna mavazi mengine yanakosti kuanzia chini mpaka juu 60,000, mavazi mengine 150,000, mavazi mengine yanaishia mpaka 50, ya kitu kama hicho.
Sawa, tuzungumzie swala la mahusiano. Kwa mara ya mwisho kumchiti mke wako ilikuwa lini?
Wife, mara nyingi wife wanapenda kumtrust sana kwa sababu wanasemaga inabidi umwamini mtu ambao unaishi naye kwanza, ndio utakuwa na amani naye. Kwa hiyo huwa najaribu kumtrust kwa sababu yule ni mke ambaye anaweza kaniletea kifo au uzima.
Wewe kwenye kuchiti, yani kumchiti wife kwamba sasa mimi leo kwa wife silali au hata kama nalala lakini lazima kuna sehemu nipite. Wewe unafanya vitu vya namna hiyo?
No, hiyo inakuwaga ni siri, na unapomchiti mke wako na akajua tayari umeshabeba dhambi kubwa. Kwa hiyo upande wa kuchiti sijai mchiti mke wangu kwa kifupi. Kwa sababu mimi sio mpenzi wa pombe, mimi sio mlevi, sigara sivuti, pombe sinywi. Mimi kitu changu ni kazi moja, kazi mbili, labda chakula na maji pembeni na labda na mademu, basi kitu kama hicho.
Leo hii ukakuta mpenzi wako mtu ambaye unaheshimiana naye, ukamkuta na mwanaume, maamuzi yako ya kwanza utafanya nini?
Kwa sababu sijamwekea maximum kwamba nitaishi naye, huwa nampotezea kwa sababu najua yule ni mlupo tu wa kawaida, nitamchukua, wengine nitamchukua basi. Tena mke wangu nikikuta naye kama labda sijakuua, piga vitu, labda sijakuloga, basi muombe Mungu.
Watu wa Sumbawanga nyinyi mnakulaga kuna usemi kwenu huko unasema Sumbawanga bana ni hatari sana. Kuna ukweli wowote?
Ukweli upo pale unapoenda tofauti na watu wa Sumbawanga. Kwa mfano umeenda Sumbawanga, umekuta watu wamekaa wazee, ukawapita tu, ukafanya mambo yao, yaani ukawachukulia hizi ukadharau tu. Wewe ni mgeni, wale wenyeji lazima kipate.
Na ile ya kula nani mwewe kula ng'ombe ishai kutokea time hiyo?
Ile ilitokea kipindi mimi niko darasa la 5.
Hata
Yeah, na ile ilikuwa serious issue.
kwa hata mimi mwenyewe hapa nikikaje katokea mwisho wa siku nikakupita mimi barabarani ukawa hujapenda basi ninacho.
Ano, labda mimi na bifu na wewe, labda yani vitu huwa vinatokea kulingana na makosa. Labda umemfanyia mtu anakuja kufanya kitu kama hicho. Yeah, anaweza kukubadilisha yani ukawa. Kwa mfano hapo unaweza kukubadilisha kapete kama kaka.
Eh bwana, mimi nikatosha kwenye yako kapete.
Yeah, na ukawekwa kwenye kachupa ni kaonekana kama zindiko fulani, kumbe ni mtu yuko kwenye kona. Kwa hiyo vitu kama hivyo inabidi uviangalie sana. Ukienda sehemu za watu, heshimu watu. Yaani usijiendeshe the way unavyotaka, utapotea.
Msanii gani hujai kumuelewa Tunduma? Ambaye unaona huyu naye anafanya nini kwenye muziki na yeye si angeenda kufanya hata kaenda kulima hata huko porini wapi?
Upande wa wasanii wa Tunduma, mimi kwa kifupi na wakubali wote. Wote kwa kifupi, kwa sababu wale ni maboi kama mimi. Wanajua anachokifanya. Huwezi kujua riziki ya mtu iko wapi, na anayetoa riziki ni Mungu. Kwa kwamba mimi namchukia huyu, huyu nampenda, hapana, hiyo ni mipango ya shetani. Wote mimi nakubali.
Tunaomba wimbo angalau kwa uchache, tupate kionjo chochote ili yule mtazamaji ajue kuwa kweli leo anamtazama mtu ambaye ni msanii kweli kweli.
Okay. Mpenzi, mpenzi wangu, nini tushindie vyanzo wangu, mke wangu, maelewano ni bora, yale ya jana na ya leo tofauti mama, tusiwindane kama denti na fataki mama, penzi nalonipa mama. Naomba niishie hapo. Yeah.
Kuna ukweli wowote wimbo naona unasema mpenzi wangu naomba ya jana yaishe. Ishai kukuta? Kuna ukweli gani kwenye huo wimbo, kwenye hiyo mistari au ni kuandika tu?
No, kwenye mstari huu kunamaanisha yani kwenye mahusiano. Yani naposema tusiwindane kama denti na fataki, na pia nasema nimeimba vitu vingi, ila kwa kifupi ni kwamba unapokuwa kwenye mahusiano basi wasama kwenye mahusiano usiwepo na korofishana kwa hapa na pale kusiwepo, kwa sababu unakuta una kizazi chako nyuma, familia, mnakorofishana, mnapigana na nini kadhalika, mnatukanana, mnakuwa mnafundisha nini watoto na wale watu wanaowazunguka mnakuwa mnawafundisha nini. Kwa hiyo huo wimbo kifupi una ujumbe mkubwa ambao nikishauachia kila mtu ataenjoy nao, na kama kuna mtu huwa anafanya vitu vibaya akishauweka kwenye familia yake na nini, akiusikiliza basi anaweza kaacha hivyo vitu. Yeah.
Mtazamaji wa DSS TV leo sasa hivi anapokutazama angetamani neno kutoka kwako, yule ambaye ni mshabiki wako, yule anayependa muziki wako, yule anayependa zao ambalo wewe unalilima na kuja kutuuzia sisi. Anatamani umwambie chochote, mipango yako na mikakati yako ya hapo baadaye.
Mipango yangu niombe kwanza niombe uzima.
Okay.
Ya, bila uzima huwezi kupanga hata mipango. Ya, niombe tu uzima kwanza kwa Mwenyezi Mungu. Nimwombee na kila mtu mtazamaji. Ya, nimwombee uzima ili kwa maisha baadaye hata issues zikija kunyoka kwangu basi aje kuenjoy na kufaidika. Ya, kitu ambacho nakiongelea ni kwamba unapoamua kufanya jambo, hata wewe unayeniangalia muda huu, unapoamua kufanya jambo usikate tamaa, wewe songa mbele. Kwa sababu huwezi ukajua siku yako ya baadaye. Wewe songa mbele tu na uamini kile unachokifanya kwamba kitakuja kukupa manufaa baadaye. Kwa hiyo kitu ninachokifanya kwa mtazamaji wangu kwamba naomba support yenu moja, naomba support yenu, maombi yenu na nini ya, na vitu kadhalika, na kwa wale wote ambao labda nishawakosea, tumekoseana, basi tusameane, tuanze ukurasa mpya na nini, na kuombeana mema na mafanikio mema. Kitu kama hicho huwa nakiombea sana, kwa sababu najua wengi huwa wanasema Boy Chido anajisikia, analinga na nini, vitu kadhalika, asalimia na viburi na nini. No, ni kwamba hujanizoea. Kwanza huwa sipendi nizoeane na mtu, kwa sababu ukishazoeana na watu public, si ndio? Hujui maadui zako ni wangapi kwenye public. Ndio maana huwa tunaishi lifestyle ya kwako ambao unajua, lakini sio kwamba unakuwa umeweka dharau nyodo, sijui unadharau watu. Unakuwa sina mazoea na wewe, una mazoea na mimi. Kwa cha msingi tu ni kuheshimiana vile. Wewe ukishanikuta heshima iendelee kuwepo, nikishakukuta heshima iendelee kuwepo. Yeah.
Haya, mimi nikutakie majukumu mema. Asante sana leo kuja DSS TV. Karibu tena siku nyingine tuzungumze mengine pia.
Asante sana.
Kwa sababu naipenda hiyo channel yenu, iko vizuri na inafanya kazi vizuri, na I promise kwamba nita come back hapa next month, nitakuja hapa kwa sababu na project moja ya kufanya video. Nataka ni kwa sababu nyimbo zangu zote ni audio, bado sijaachia nani video zake. And location sijaziona, sijapata bado. Kwa kifupi, kwa hapa Tunduma mpaka Mbeya na nini, sijapata mtu kamera ya kuweza kunirekodi mazingira ambayo unataka, bado sijapata. Kwa hiyo kama kuna ushirikiano na nini, kama mnaweza mkasaidia mkanitafutia na hayo mambo, kwa sababu next month natakiwa nikam back hapa, afu kuna video moja nataka niachie kwenye hiyo nyimbo ya mapenzi ya nataka niachie ndani ya mwezi huu ya, kwa sababu video nataka, lakini sitolee hapa. Nikipata kamera nzuri, studio nzuri, nitatolea hapa, lakini kama sijapata nataka nikatolee Bongo. Yeah. Yes.
Basi sawa, nashukuru sana.
Hata mimi pia.